Kukifananisha chama na andazi ina maana ni kutukosea heshima wa Tanzania. Mi mwenyewe pia nilishawahi kumshirikisha Roma kwenye ngoma yangu ya Mnazaleti Mkatoliki 2015 alifanya Mesen Selector. Hapana, mimi sitoi maua kwa sababu wimbo umekosa sana heshima. Ameongea vitu vingi vizito na vikubwa na amewaongelea sana watu wazito na wakubwa na ni wazee wetu.
E bana majirani, mambo vipi? Hii ni time nyingine ya Stories za Town na mimi ni jirani yako Nick Tozi. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu Carrymastory TV. Umetisha sana. Mtu ambaye anafanya unamuona mgeni wangu wakati huu hapa si mwingine, ladies and gentlemen, ni Danson TK. Dondoka kwenye Instagram account yake lukatishe na nini. Sasa leo majirani, nimepata nafasi ya kukutana na one of the best rapper ambaye mimi namfahamu, lakini pia ukimya wake kwa namna moja ama nyingine uli nipa maswali mengi na vitu kama hivyo, lakini pia leo nimepata nafasi ya kukutana naye, nitapiga naye story nyingi sana, nitamuuliza kwa nini ukimya, kwa nini alipotea. Si mwingine ni Suma Mnazaleti. Suma, mambo vipi bro?
Niambie mzee wangu. Amani ya Bwana iko na mimi.
Tumile kauli ya Mwijaku, umepoa.
Ah, bwana Mwijaku mtu wa Kigoma kaka yangu, mimi mwenyewe Mmanyema mtu wa Kigoma, so si ni ndugu tu. Bwana, watu wa Kigoma si unajua watu wa Kigoma bwana, mambo ya kupoa ni asili yao, kwa sababu pale si unajua asili karibu na Kongo na vitu vingine. Mzee wangu.
Ningependa nisikie sifa mbili za watu wa Kigoma, ni zipi hizo?
Wanaongea sana. Bana mnisamee, nimetoa password ndugu zangu wana Kigoma. Kiukweli watu wa Kigoma wanaongea sana. La pili, watu wa Kigoma wapambanaji, watafutaji wazuri. Yani ukizungumzia kwenye kupambana, watu wa Kigoma wapambanaji.
Ukimsikia mtu anamsema mtu wa Kigoma, mfano Baba Levo na Mwijaku kuwa ni machawa, wanawasifia matajiri na nini ili wapate hela, kwa nini wasifanye kazi? Wewe unaweka vipi hii?
Mtu akiwasema Baba Levo na Mwijaku kwamba ni wanasifia matajiri, ni machawa, wanazingua, mimi namuona huyo hajielewi. Mimi namuona huyo hajielewi kwa sababu wale watu wanajielewa. Wanajielewa, ndio maana wana familia, ndio maana wana watoto na wanawake. Ya, na ndio maana wanaishi kwenye mifumo mizuri. Wangekuwa hawajielewi, wasingekuwa pale ambako wapo. So wale wako kwenye mifumo yao ya kutafuta riziki, na mifumo imekubali wale jamaa riziki wanapata. So mtu mwingine kama atakuwa na wivu wake, inawezekana labda huyo mtu mwingine hana watu wa kuwasifia. Unajua naye pia haya mambo uwe na watu basi wa kuwasifia. Sidhani kama kuna mtu ambaye apate bosi wa kumsifia alafu yule bosi anamsaidia kwenye mambo yake na majukumu yake ya maisha yake yanaenda, atashindwa kumsifia. Wengi ukiwachunguza wanaolalamika hilo jambo hawana wa kuwasifia. Hawana wa kuwasifia. Kwa mimi upande wangu Baba Levo na Mwijaku wako sawa. Wako sawa kaka zangu, waendelee tu kutafuta riziki, ndio maisha yalivyo. Mifumo. Yeah.
Sawa, tubaki hiyo, tuachane nayo na mifumo na nini. Ni muda ulipita tangu ulivyotoa track yako ya mwisho, sikumbuki, ila moja ya track ambayo ilifanya vizuri ilikuwa ni wewe na Ommy Dimpoz, lakini pia kuna nyingine ulitoa, ngoma zilihiti sana kwa kipindi kile, baadaye ukaja ukapotea. Je, sababu ya kupotea ilikuwa nini?
Sababu ya kupotea kulikuwa kuna sintofahamu nyingi. Sintofahamu nyingi ziliibuka kati yangu mimi kwenye kichwa changu. Miaka ya 2017 nadhani baada ya kumaliza dili ya pili ya Malaria Campaign. Nadhani nilikuwa nimetoka kwenye mradi wa Malaria Campaign ya mwaka elfu mbili na ya ile ilikuwa 2017 kitu kama hicho au 16. Shida zilianzia hapo kwa sababu nilipiga awamu zote mbili. Ya kwanza nilipangwa mkoa wa Geita na viunga vyake vyote nikazunguka. Ya kwanza nilipangwa Ruvuma. Nilipomaliza ya Ruvuma nadhani ndo nikaenda ya Geita. So kulitokea sintofahamu. Baada ya pale zile dili za Malaria Campaign na nini, kichwa kikawa kizito, hakitaki kufanya kazi na vitu vingine vingi. Yakatokea ya kutokea mengi, yakatokea ya kutokea mengi, nikajikuta niko kwenye nyakati mbaya. Nadhani unanielewa kwa sababu kila mwanadamu ana mapito. Mwanadamu ana nyakati nzuri kwenye maisha yake na ana nyakati mbaya. So mimi nikajikuta nimeingia kwenye nyakati mbaya. Nadhani nilikuwa nimeingia kwenye nyakati zangu mbaya. So nyakati mbaya huwa ni mbaya tu. Vitu vingi vikawa vibaya. Namshukuru Mungu nikajitahidi kutaka kujitoa pale ili niendelee na majukumu yangu ya mziki.
Changamoto zikawa nyingi. Nakumbuka nilipata hadi stroke mwaka 2018, niliparalyze mkono wa kulia. Ikawa shida na vitu vingine vingi, kutibiwa tibiwa kienyeji, kuhangaika kwa waganga na hapa na pale, kutoa zile sintofahamu ambazo zimeibuka. So zilikuwa ni nyakati mbaya. Namshukuru Mungu zile nyakati mbaya zimepita. Leo tupo tena, tunaendelea kuonana, tunazungumza mawili matatu, tunacheka. So Mungu ni mwema mzee wangu ya.
Ulipata stroke ukazunguka kwa waganga. Kwa nini kwa waganga kwanza? Yes, kwa nini kwa waganga kwanza? Okay.
Hauko, yani haukukaaga sawa tena, tofauti na huu. Naona huu mkono. So ukiangalia huu, ukiangalia na huu, unaona ni vitu viwili tofauti. Huu mkono ulishuka huku, ulishuka. Ikawa siri kwa sababu mimi ni msiri sana. Mimi ni msiri wa mambo yangu. So hata nyakati ambazo napitia hayo magumu mengi, nilikuwa sitaki kabisa kujihusisha na vyombo vya habari. Nilikuwa sitaki kujihusisha na vyombo vya habari, wala sitaki vyombo vya habari vijue niko kwenye situation gani, kwa sababu nilikuwa hata sijui aliyenifanyia hayo majanga na matatizo hayo ni nani. Kwa hiyo nilikuwa sina haja ya kuripoti yanayonisibu. Ikabidi niendelee kupambana pole pole, Mungu ni mwema, tukatoka. Yeah.
Umezungumzia swala la kuzunguka kwa waganga. Kwa nini ilikuwa kuzunguka kwa waganga na si kwenda hospitali?
Dokta aliyenitibu wa kwanza kukutana na mimi nikiwa nimepata hiyo stroke siku moja usiku, kesho yake ni mtu ambaye ana undugu na familia yangu, kuna ukaribu na wazee waliopita kwenye familia yangu. So hakuwa mgumu sana, hakuwa mgumu, akanielekeza tu, akaniambia nimekupima, tumejaribu kuangalia vitu vingi ambavyo vinasababisha mtu kupata stroke, we hauna. So kajaribu kuchungulia na kienyeji, taaluma yangu hainiruhusu, lakini kwa sababu wewe ni kama kifamilia, lakini pia mimi ni shabiki yako, napenda mziki wako sana. So kwa sababu anapenda hilo, akasema nataka nikuone ukifanya majukumu yako, kwa sababu ukibaki hapo ina maana ndo umeisha tena wewe. So huruma ile ilimuingia kama mwanadamu, ilimuingia huruma akiwa kama mwanadamu, lakini pia kama watu ambao wana ukaribu na familia, lakini pia akiwa kama shabiki. So Mungu ni mwema, nikafuata maelekezo yake, nikaingia kilingeni chimbo moja, nikafanya hizo tiba, nikatibiwa mkono, nikapona, nikaendelea na mambo mengine ya ubani na vitu vingine vya hapa na pale. Mungu ni mwema, tumerudi kwenye majukumu yetu ya mziki, kila mtu anajua Suma amerudi. Mungu ni mwema sana.
Kwa tafsiri hiyo, Suma Mnazaleti alirogwa.
Kurogwa kawaida kwenye maisha. So mimi tu niliyerogwa kwenye mziki, kuna watu wanarogwa kwenye mashule, kuna watu wanarogwa kwenye biashara, kuna watu wanarogwa kwenye mapenzi, kuna watu wanarogwa kwenye kila engo. So mimi sio wa kwanza, kwa hiyo hata silibebi hilo kama sehemu ya tatizo. Nadhani ni yale mapitio ambayo niliongea mwanzoni kwamba kila mwanadamu ana nyakati nzuri na nyakati mbaya kwenye maisha yake. So mimi nadhani nilikuwa nimepitia nyakati mbaya kidogo. Na hizo zishapita, kwa hiyo tuachane nazo.
Unaamini kwenye ushirikina?
Kwa sababu yalinikuta, naamini. Yalinikuta. Mimi nadhani mtu ni ngumu sana kuamini kitu kama haijakukuta. Ni ngumu sana. Hata mimi before ulikuwa ukiniambia kwamba kuna michezo, mimi nilikuwa siwezi kuamini. Nilikuwa siwezi kuamini, nilikuwa siwezi kabisa kuamini. Ila baada ya kunikuta na kuhangaika kujitafuta kutoka pale, kwa sababu sikuwa hivyo, ndo nikagundua kumbe haya mambo yapo. Kwa hiyo mimi ambaye haamini muache asiamini. Mimi naamini kwa sababu yashanikuta.
Kwa kuwa unaamini na ulinzi ushajiwekea pia.
Ulinzi ukimaanisha nini? Mimi na mabodyguard nako pale wamejaa mabodyguard karibia 400.
Namaanisha kwenye imani hiyo sasa.
Ulinzi wa nini sasa?
Ulinzi umeshajiwekea, ushajikinga mwili na nini, kwa sababu kilingeni ushakaa na nini.
Mwili unaoona mweupe kabisa, mwili umetepeta, huu mwili soft. Una ulinzi gani huu, eh? Vitu visivyoonekana tusivijadili bwana. Hivyo vitu vyenyewe havionekani.
Havionekani. Sawa. Suma unafanya vizuri sana, lakini pia siku ambayo unatangaza comeback yako tulikuwepo, niliona mapinduzi ambayo ulifanya, niliona kitu kikubwa ambacho ulikifanya, lakini pia vile ambavyo ulijipanga na vitu kama hivyo. Ningependa nijue speed ambayo Suma alikuja nayo, ameanza nayo kwenye comeback, ndio hiyo hiyo ambayo ataenda nayo, ataendelea kutoa mawe?
Kwa ukweli nisiwe mwongo, speed ambayo ninayo sasa hivi itaendelea. Itaendelea sana tena kwa ukubwa, kwa sababu ni spidi kubwa sana. Nimeweza kupenya kwenye game ambayo ni ngumu, wengi wameshindwa. Nisiwe muongo, mimi ni mwakilishi wa wasanii Wengi walioshindwa kufanya comeback baada ya kupotea kama mimi. Game ni ngumu, unaelewa. Sasa hivi mtu anaweza kukaa miezi 4 tu hajatoa wimbo, mwezi wa 5 akija kutoa shida, kashapishana na muda na nyakati. Mimi kwangu nimeweza na nimekaa miaka 6 bila video bila nini. Nilitaka kujaribu mwaka jana, nikaachia ngoma na Young Lunya, ile ikawa na sintofahamu, ngoma ikafeli, nika give up, nikakata tamaa, nikarudi nyuma. Nilivyorudi nyuma nikasema niangalie game kwa kina, nisibebe yale ya nyuma, sasa niangalie game ya sasa hivi. Watu wanafanya nini? Hawa vijana waliopo wanafanya nini? Industry inataka watu wa aina gani? Industry inataka nini? Sikutaka tena kubeba mimi ni Suma Mnazaleti, nishatoa hiti Afrika Mashariki, kahiti na kati, sijui Kongo wapi, Kenya. Nilikubali kwanza muda ambao siko kwenye game nimepotea. Kwanza nilijikubali kwamba sipo kwenye game kwa muda mrefu, nimepotea. Ukipotea kuna vitu vinatokea, kipato kinashuka, heshima inapungua, watu waliokuwa wanakupa. Ukishapotea kuna marafiki utawapoteza. Ukishapotea vitu vingi vinakuwa vigumu. Asa mimi nilikubali ile kwanza hali, sijui unanielewa, nikaikubali ile hali kwanza. Nilivyoikubali ile hali nikaona kumbe sasa hapa naweza nianze kutokana na mfumo huu wa sasa unataka nini. Nimeweza kuwin, that's why unaniona sina stress, nacheka muda wote tu.
Sawa. Kwenye kurudi kwako ni vitu gani ambavyo ulikuwa unaona vina miss ukasema kwenye comeback yangu hivi vitu nitavikava na nitaweza kupenya vizuri?
Mi ni mshauri wa wasanii. Mwaka 2010, kabla ya kujawa na Instagram hizi, WhatsApp, mi niliwahi kusema kwenye wimbo wangu wa Nyota wa Mchezo. Niliimba mstari mmoja mle, ukisikiza Nyota wa Mchezo ile walitudisi lengo atoke rundunu inatamba. Bonge moja la ngoma alifanya Mese, nadhani ndo ngoma lilonifungulia milango. Niliwahi kusema ukitoa ngoma isipohiti jenga skendo atakujua. So nilishukuru Mungu kuona yale ambayo nilikuwa na washauri watu wakati ambako hakuna mitandao, watu wanategemea magazeti, tulikuwa tunategemea magazeti those days, na vitu vingine ili uandikwe andikwe kwenye magazeti ya udaku na nini. Nikaja kuona wakati ambao mimi sipo ndo yamechipuka, watu wanaishi kwenye mifumo hiyo. So
Ili nyimbo ikibuma ulifanya?
Ukitoa ngoma isipohiti jenga skendo atakujua. Hiyo ilikuwa ni 2010, 2010. 2010 na washauri wasanii. Kwa hiyo haya yanayoendelea kwa wasanii, mimi ndo nilikuwa mwalimu na mwalimu sasa unategemea mwalimu tena na uprofesa wangu kwenye taaluma. Kwa hiyo tupo sana kwenye industry.
Kuna mbea mmoja hapa anaweza akauliza, okay, huu mstari ina maana Suma alijiandikie mwenyewe kwa sababu kidizani kama sasa hivi anamuongelea sana Roma na nini?
Sijamuongelea Roma, nimetoa maoni. Unajua waandishi wa habari inabidi waelewe. Wanauliza maswali. Niliulizwa maswali, Suma unatoa maoni gani kwenye wimbo wa Roma? Nikasema Roma ni mwana, ila maoni kwenye wimbo wa Nipeni Maua Yangu, kuna vitu sijapendezwa navyo. Sijui unanielewa, na ni maoni yangu, sio ya mtu mwingine. Kwa hiyo maoni yangu yanabidi yaheshimiwe pia, kama ambavyo mimi naheshimu maoni ya watu wengine. Sijui unanielewa. Nikatoa maoni yangu kwamba kuna mada akazungumzia Chama cha Mapinduzi. Nikikiangalia Chama cha Mapinduzi naiona serikali yote, kwa sababu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndo rais wa nchi, Samia Hassan. Umeona bwana Samia, umeona bwana. Nikimwangalia waziri mkuu wa nchi hii anatoka Chama cha Mapinduzi, nikimwangalia makamu wa rais anatoka Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kukifananisha chama na andazi ina maana ni kutukosea heshima wa Tanzania, kwa sababu viongozi wa taifa wote wanatoka kwenye chama kile. Nikiangalia mawaziri wote wanatoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Hata naibu waziri wa michezo, burudani na nini upande wetu sanaa, kaka yetu Hamisi Mwinjuma mwana FA anatoka Chama cha Mapinduzi. Sasa chama chake ukifananisha na andazi, mi kiukweli sikuona sawa. Sikuona sawa, kwa hiyo nilitoa maoni yangu. Sikumuongelea Roma, niliongelea wimbo. Niliongelea wimbo, lakini nadhani maoni kila mtu anayachukua anavyotaka. Na mimi Ndio maoni yangu hayo. Chama ni kikubwa kuliko andazi. Alitakiwa akifananishe chama na vitu vingine, sio andazi. Ni ukosefu wa heshima, kwa sababu mwisho wa siku viongozi wa chama kile cha Mapinduzi ndio viongozi wa nchi yetu, mama zetu, baba zetu, wazee wetu, wajomba zetu, shangazi zetu, kaka zetu, dada zetu. So haikuwa sawa kwa upande wangu.
Nipeni maua yangu. Suma Mnazaleti anampa Roma maua yake.
Maua ninayoweza kumpa Roma ni msanii mzuri, ni msanii mzuri wa hip hop, amefanya makubwa kwenye mziki, ametoa hit song nyingi, watu wamependa. Kwa hiyo mi mwenyewe pia nilishawahi kumshirikisha Roma kwenye ngoma yangu ya Mnazaleti Mkatoliki 2015 alifanya Mesen Selector. Ukiisikiliza kuna verse ya Roma mle. Kaimba vitu vingi, anakwambia wekeni vikao mnijadili, njia zangu wekeni mbigiri, makatili wazima nyota na taa kawa shakandili, mi mkatili na wasitiri makafiri, mithili ya sehemu za siri na kisha na wabikiri, na sambaza injili ka kitabu cha mhubiri, mpiga diri kila chaka mithili ya makirikiri, na wanawishi nsiwe hapa nifirie mbali, wameshazima kwa bapa na sepa na waachia biri. Usishangae Mswahili ashukuru kangozi ya goti, shangaa Kili Music Award, tuzo ya asili ya mpoto anapewa mpoki. So Roma ni mtu wa hivyo, Roma ni mtu wa hivyo, amenyooka sana, lakini kwenye maua nimempa, ni msanii mkali na ndio maana nilimshirikisha. Ila kwenye huu wimbo wa nipeni maua yangu, hapana, mimi sitoi maua kwa sababu wimbo umekosa sana heshima. Ameongea vitu vingi vizito na vikubwa, na amewaongelea sana watu wazito na wakubwa na ni wazee wetu. Mwisho wa siku kuna maisha nje ya mziki, mwisho wa siku kuna maisha nje ya trending. Lazima tuheshimu pia watu wazima.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.